Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nitaenda kuaddress maswala makubwa matatu. Swala la kwanza ambalo ninajua kwa wale ambao hatuko kwenye ndoa bado, wale ambao tunatamani kwenda kwenye ndoa, najua au maswala matatu naenda kuaddress ni maswala ambayo yana role ndani ya mioyo yetu. Swala la kwanza ninaliita homa ya kupata mtu sahihi, the right person syndrome. Homa ya kupata mtu sahihi. Swala la pili ambalo nitaenda kulizungumza ni namna gani nampata huyo mwenzi ambaye nitaenda naye kwenye ndoa takatifu. Na actually tunaangalia Mungu anasema nini. Alafu swala la tatu ambalo nitaenda kulizungumza, namna gani niyatunze hayo mahusiano ambayo bado hayajawa kwenye ndoa, bado hayajawa ndoa. Biblia inasemaje? Kama mwanafunzi wa Biblia mzuri, Biblia inasemaje kuhusiana na namna gani ya kuyatunza hayo? Na naomba Pastor please utanikumbusha niwapatie zile soft copy notes za jana, kwa sababu kwa jinsi ulivyosema zinaenda kwenye group, tutamtesa mtu wa Mungu kupiga picha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So moja ya kitu ambacho kilinitatiza, kilinisumbua ni kila mara ulikuwa ukisikia kuhusiana na swala la ndoa na mahusiano na mithali zilizopo, ni kwamba kuna namna ukikosea, na tayari ilikuwa inaweka hofu sana moyoni mwangu. Kuna namna ukikosea umeyakosea maisha. Kuna mtu fulani ukimkosa umeyakosa maisha. Swali langu likawa, huyo mtu mimi namjuaje? Huyo mtu sahihi? Kuna notebook ninayo moja, mke wangu of course aliitunza. Kuna maombi kule ndani niliweka, ni maombi ambayo kila nikiangalia huwa nacheka sana, au ya namna ya kumpata huyu mtu sahihi. Nikikosea nimekosea maisha, na mimi sitaki kukosea kwenye maisha. Kwa hiyo kuna hii philosophy, na inawezekana ipo na tumeisikia na tumeambiwa, ya kwamba kila mtu yuko na mtu sahihi mmoja na wa pekee ambaye ameandaliwa. Kiasi kwamba huyo mtu ukimkosa umeyakosa maisha. Okay, tuanze ya kwamba ni kweli. Ile tu kwamba nimesema tuanze ya kwamba ni kweli, maana yake kuna mahali tunaenda. Tukikubali ya kwamba ni kweli kuna mtu mmoja ambaye umeandaliwa, ambaye nimeandaliwa. Mtu kwa maana naposema mtu, kuna umbo fulani, na hapa umbo simaanishi figure, yani kuna structure mwanadamu fulani yupo na ana jina fulani ambaye umeandaliwa. Sasa waza namna hii kwamba ukimkosa huyo mtu umekosea. Sasa waza namna hii, huku duniani kuna watu ambao hawajaokoka, kuna watu ambao hawajamwamini Yesu, na kwa hiyo hawaendi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu wala hawaendi kwa maongozi ya neno la Mungu. Unataka kuniambia hakuna hata mmoja aliwahi kukosea kati yao? Yaani kupata huyo mtu sahihi, aliwahi kukosea? Kama kuna mtu mmoja tu alikosea, aliharibu equation yote ya dunia nzima, kwa sababu inagharimu mtu mmoja tu kukosea ili mambo yawe zigzag. Kama yeye alienda akaoa mke, sitaki kutaja majina hapa, mke wa XWY, maana yake XWY alienda akaoa mke wa mtu mwingine, na mke wake huyu jamaa aliyekosea aliolewa na mtu mwingine. Maana yake wote hapa tunaoa na hatuolewi na watu ambao ni sahihi kwetu. Lakini vile vile kuna watu ambao ni wajane au wagane walioa tena. Kwa hiyo walioa wake za watu, waliolewa na waume za watu. Mnanisikia vizuri? Baada ya hiyo kwanza kuamka ndani yangu, ku down kwangu ya kwamba oh, ni hivyo. Maana yake ni kwamba sio kweli kwamba kuna mtu mmoja na wa pekee sahihi ambaye umeandaliwa. Badala yake hatutafuti mtu mmoja kwa maana ya umbo moja, structure moja. Tunachotafuta Ni traits. Tunatafuta tabia, tunatafuta wasifu, tunatafuta maelezo fulani ndani ya mtu. Sasa hayo maelezo yanaweza yakawa ndani ya dada X, dada Y, dada W, wanaweza wakawa nayo watu watano. Hayo maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye neno la Mungu. Kwenye Biblia ni maeneo matatu peke yake ambapo Mungu aliwatafutia watu mtu sahihi, quote and quote, mtu sahihi kiasi kwamba akawalazimisha, kiasi kwamba akawapelekea na hawakuwa na namna ya kuchagua. Sasa nitasema tu kwa haraka kwa sababu kuna mahali tunaenda. Moja ni kwenye Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili, Mungu aliona si vyema mtu huyu akae peke yake, akamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Wanafunzi wa Biblia wanajua sio kufanana kwa maana ya resemblance, ila kwa maana ya opposing mate ndio neno sahihi. Mtu ambaye anapingana ili awe mtu sahihi. Labda niende kidogo hapo ndani na nitatumia chupa hizi kama mfano. Bwana Yesu asifiwe. Ukizitazama hizi chupa, ni chupa zinafanana, si ndio? Ni chupa zinafanana. Sasa Biblia inaposema msaidizi wa kufanana naye, haimaanishi chupa na chupa, kwa sababu hizi zinafanana, kwa hiyo hazifaani. Lakini kinyume chake ni kwamba chupa na mfuniko havifanani kiumbo, kimonekano, kifunctions, lakini vinafaana na vinakamilishana. Kwa hiyo tunayemtafuta actually, huwa napenda kutumia hii neno, labda inaweza ikawa kali. Tunatafuta opposing mate, mtu ambaye anakupinga ili akufae, mtu ambaye yuko kinyume chako ili awe kwa manufaa yako, mtu ambaye ni kama anakinzana na wewe kuja kukukamilisha. Ndio mtu ambaye tunamtafuta. So Mungu akamtengeneza Hawa au Eva na akamleta kwa huyu ndugu. Sasa sababu kwa nini Mungu alimtengenezea Adamu Hawa ni kwa sababu kulikuwa hakuna wanawake wengine duniani. Light wangekuwepo, inawezekana Mungu angemwambia ndugu kachague. Kwa hiyo kama Mungu atakuletea mwanamke, inapaswa kuwe hakuna wanawake wengine duniani, ndio atakuletea. Walau tumeona sababu ya kwanza. Eneo la pili ni kwenye kitabu cha Hosea, ambao Mungu anamchukua mtu na analazimishia waingie kwenye mahusiano. Hii kusema Mungu alinikaba, Roho Mtakatifu alininyanyua. Tuangalie. Kwenye Hosea neno la Mungu linasema hivi. Mungu anazungumza na nabii Hosea, anamwambia aende kwenye eneo fulani ambalo kuna makahaba, na anamwambia kachukue kahaba. Huyo kahaba anaitwa Gomeri, na umchukue huyo kahaba awe mke wako wa ndoa. Na anayesema hivyo ni Bwana wa majeshi, na Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Anatoa hayo maelekezo, na anavotoa hayo maelekezo sio tu kwamba anaenda kuchukua mwanamke awe mke wake, lakini anaenda kumnunua, kwa sababu Hosea alimlipia gharama yote ambayo Gomeri anajiuza. Yaani, okay, utaishi duniani miaka mingapi? Yeah. Kila siku unajiuza shilingi ngapi? Yeah. Basi mimi nalipa ya siku zote. Ndio akamchukua akaenda kukaa naye kwa maelekezo ya Mungu. Na alipomchukua akakaa naye, wakazaa watoto. Na kila mtoto Mungu alikuwa anatoa maelekezo ya jina. Ajabu na kweli ni kwamba baada ya muda fulani wamelala, anakuja kuamka hivi hayupo. Amerudi tena kwenye biashara yake. Sasa hii haiko kwenye Biblia, nataka kuongezea mimi. Nadhani alikuwa akienda kumtafuta, anauliza, jamani, mmemwona Gomeri? Anamwambia amemaliza kutoa huduma hapa sasa hivi, ameenda na mteja mwingine chaka jingine pale. Anaumia moyo wake, na ndicho Mungu alichokuwa anakitaka. Mungu alichokuwa anakitaka ni kuonyesha mahusiano yake ya kiibada, kwa sababu ibada kwenye maelezo ya Mungu ni sawa na tendo la ndoa. Mahusiano yake ya kiibada baina yake na taifa la Israeli ambalo amelinunua hela yote ili limtumikie maisha yake yote, lakini ili taifa linaenda kuabudu miungu mingine, na kwa Mungu anatafsiri inafanya biashara ya ukahaba. Sasa ili uweze kutoa unabii kwa kiwango ambacho watu wataelewa, lazima iumie nyumbani.
Kwa hiyo Hosea ilivyokuwa inauma nyumbani, alikuwa anaelewa machungu ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo alipokuwa akisimama kutoa unabii, alikuwa anatoa unabii sawa sawa na intensity iliyoko kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo basi, hiyo ni sehemu ya pili. Sababu ni kwamba Mungu alitaka kutumia ndoa ya Hosea kama darasa. Ninataka kusema hiyo ni base ya pili. Kwa hiyo kama Mungu atakuletea mwenzi kiwango cha kukulazimishia awe wako, huenda anataka kutumia ndoa yako kama darasa kufundishia maisha ya wengine. Na kama atakutumia ndoa yako kama darasa, uruhusu atafundishia chochote. Eneo la tatu kwenye Biblia, huu ni utafiti nimefanya kwenye neno la Mungu. Eneo la tatu kwenye Biblia ni Yusufu na Mariamu. Hii kwenye Injili ya Mathayo sura ya kwanza, baada ya Yusufu kuanza kupata mahangaiko, malaika anamtokea Yusufu ndotoni, anamwambia usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Alafu kuna maelezo yanafuata. So hawa watu walikuwa wamechumbiana, na kwa taratibu za Middle East hiyo inamaanisha kitu kingine labda tofauti na sisi. Wamechumbiana, alafu Mungu akaja na misheni yake, akaingilia uchumba wa watu. Kaja na misheni yake, akaingilia uchumba wa watu, dada wa watu ka conceive pale. Alafu inawezekana labda kwenye kikao anaulizwa na kaka zake, na unajua wakaka wanapenda sana kupachika mimba, sio kupokea dada zao wakiwa na mimba. Kwa hiyo kuna lugha mimba za dada zao wanaziita, alafu kuna lugha wanaita mimba walizopachika kule. Hizi za dada zao wanaita ujinga. Huu ujinga nani kakupa? Nani kakupa huu ujinga? Kwa hiyo inawezekana kwenye kikao alikuwa anaulizwa, huu ujinga nani kakupa? Alafu naye anasema ni Roho Mtakatifu au ni Mungu kanipa huu ujinga. So ikawa ni struggle, ni struggle, na nafikiri ni aibu pia na kwa huyu kaka mchumba Yusufu. Na Yusufu alivyokuwa mtu wa haki, Biblia inasema asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Of course hapo kuna kitu cha kuchukua, ni kwamba kama vitu havi work out na wewe ni mtu wa haki, na wewe ni muamini, na wewe umeokoka, usitangaze, usidhihaki, usitusi, usimseme vibaya huyo dada, usimseme vibaya huyo kaka. Kama vitu havija work out, havija work out. Nenda kama mtu wa haki. Mahusiano yavunjwe kama mtu wa haki. Sio hey, unaanza kumbandika wapi, kumwandika, kupigia watu simu, sio sawa sawa. Sio sawa sawa na mtu wa haki. Tunasikizana vizuri. Lakini acha tuendelee na kitu tunazungumza. Kwa hiyo Mungu alivyogundua ya kwamba huyu binti ataachwa na kosa sio lake, kuna mission tumekamilisha. Mungu akikutumia kwa ajili ya mission yake, huwa hakuachi uaibike. Kwa hiyo si vibaya kumruhusu Mungu akutumie vyovyote vile. Huwa hawaachi watu kwenye aibu. Mara zote Mungu akiingia kutumia ndoa yako, familia yako, mwili wako, hauachagi kwenye aibu. Huwa lazima atareconcile vitu. Sasa Yusufu akashikiliwa pale, akalazimishiwa pale kwamba huyu ndio mke wako, kaa hapa. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amepitisha mission yake. Hizo ndio sehemu tatu pekee kwenye Biblia. Labda hii ya Gen Z ambayo imetafsiriwa, wanaweza kama wameongeza. Lakini kwenye Biblia hizo ndio sehemu tatu pekee ambayo Biblia ni neno la Mungu linaonyesha Mungu analazimishia. Sasa sisi wengine tunaangukia wapi? Ndio likawa swali langu. Sisi wengine tunaangukia wapi? Sisi wengine wote tunaangukia wimbo ulio bora. Sisi wengine tunaangukia wimbo ulio bora. Sema amen. Sema amen. Na tutasoma hiki kitabu ambacho hakisomwi sana kanisani, Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza. Tutaanza hapo. Sura ya kwanza, na labda a little bit of context, ni kitabu ambacho ameandika Suleiman, wanatheolojia, yuko ndugu yangu Pastor Msungu hapa. Kuna mjadala aliandika akiwa mzee akifanya reflection, kuna mjadala, lakini ninapendelea kufikiri ya kwamba aliandika akiwa kijana wakati akiwa na excitement za ujana. Na ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa mtindo wa mashairi, kwa hiyo anaimba na Yule mrembo naye anaimba, kwa hiyo wanaimba kwa kupokezana, na ningependa tusikie hivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Halafu kitu kingine nataka ujue, huyu dada aliyeko huku ndani ni mwanamke, na kuna ushindani tutakuja kuuona hapo anaupata, mwanamke Mshulami, binti mmoja hivi. Kwa hiyo wanaanza kubadilishana mashairi. Mstari wa kwanza wimbo ulio bora wa Sulemani. Mstari wa pili ni binti anaanza kuimba wimbo. Kwa hiyo ukitaka kuuliza, je, ni sahihi kijana wa kiume au wa kike kuanzisha mahusiano? Hapa tunaona ni binti ndio ana strike code. Anasema kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zako za pita divai. Sasa mara nyingi huwa nikifundisha huwa napenda kuondoa buibui, kwa sababu wengine tu wakishasoma pambaja wanaanza kutengeneza pambaja fulani kichwani. Of course pambaja ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, kuna watu wa Biblia ya Kiingereza hapa. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema for your love is sweeter than wine. Kwa hiyo pambaja ni love, ni upendo, sawa sawa. Kwa hiyo pambaja ulizokuwa nazo kichwani ziondoe, tutumie love sasa hivi. Kuna watu pambaja au ni mapaja yalikosewa? Ni love, ni upendo. Sawa sawa watu wa Mungu. So huyu binti anasema kubusu na anibusu, na nataka tuangalie contextually alafu tu draw masomo. Anaposema kubusu na anibusu, nataka uone ya kwamba ni watu kutoka Mashariki ya Kati ambapo kubusu ni jambo la kawaida. No wonder Paulo anasema salimianeni kwa busu takatifu. Unaona ni andiko ambalo huwa hatulifanyi kanisani. Kwa sababu sio utamaduni wetu. Na sisi kuna namna yetu ya kuonyesha heshima, upendo, kufurahiana. Ingekuwa labda ni Paulo ameandika kwa watu walioko Mbeya, angesema salimianeni kwa magoti matakatifu. Ingekuwa labda ni au salimianeni kwa high five takatifu, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kubusu not necessarily inamaanisha kubusu, lakini kuna kitu kingine inamaanisha, ni expression, ni onyesho la kuvutiwa. Ndicho kitu somo ambalo tuna draw kutokea hapa. Kwa hiyo dada anaposema kubusu na anibusu, maana pambaja zako, anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zako zapita divai. Unaona anavutiwa na mwili na anavutiwa na upendo. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kama tutapata mwenzi, na sasa tutatumia quote sahihi, ni kwamba lazima tuwe tumevutiwa naye. Bwana Yesu na asifiwe. Na tutaenda kwa kina kuangalia kwenye neno la Mungu. Lazima tuwe tumevutiwa naye. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Mungu anaelezea ile process ya kumpata mwenzi wa Adamu. Na unaona hapo katikati kuna wakati alileta wanyama. Aliposema si vema mtu huyo akae peke yake, tamfanyizia msaidizi, opposing mate. Hapa katikati unaona kuna kitu kingine kilipita, Mungu akaleta wanyama. Alafu walivyopita wanyama, Adamu aliwaita tu majina alafu akaachana nao. Alafu alivyomleta Hawa baada ya kumlaza usingizi mzito, baada ya kumleta Hawa, unaona Adamu anaamka na anaamka na maneno haya kwenye mstari wa 23. Adamu akasema sasa. Maana yake akilinganisha na wakati wanyama wanapita. Sasa ni kama anasema now, Mungu you are making sense. Mara kwanza nilikuwa sikuelewi. Now you are making sense. Anasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Alafu anasema basi ataitwa mwanamke kwa kuwa ametwaliwa katika mwanamume. Unaona Adamu amevutiwa na hii kazi ambayo Mungu mwenyewe ameifanya. Na alivyovutiwa, unaona anaenda mbali. Kwanza ana acknowledge kitu ambacho Mungu amefanya. Halafu aishii hapo, anaenda anatuchukua hadi wanaume wote anatuingiza humo ndani. Kwenye mstari wa 24 anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unaona, mtu akivutiwa, mtu akipenda, definitely atafanya commitment. Unaona huyu mtu anatuingiza hadi sisi, hatukumwambia kwamba na sisi tutafanya hivyo, lakini akaweka kama utaratibu, ndivyo itakavyokuwa. Ukipenda, ukivutiwa, hautaishia tu kusema njoo twende cha usiku guest house, lakini ukipenda, ukivutiwa, utafanya commitment. Na commitment yenyewe ambayo Adamu anaisema ni kubadili priority ya kimahusiano, kubadili mkazo wa kimahusiano. Anasema utawaacha baba na mama na kuambatana. Mwanamke ambaye umevutiwa naye na hauko radhi ya kwamba utaambatana naye kwa kiwango cha kuwaacha. Sasa kuacha sio kupuuzia au kudharau. Kuacha ni kubadili mkazo wa mahusiano. Sasa mwanamke ambaye umevutiwa naye na hauko radhi kubadili mkazo wa mahusiano, haujavutiwa bado, hauko tayari. Na hata hivyo anasema kwa sababu hiyo mwanamume atawacha, sio mvulana. Ni wanaume pekee wanaweza kuacha na kuambatana. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona Adamu anavutiwa. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura 29 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20, nataka nionyeshe mtu wa pili na kaza tu kwenye kigezo cha kuvutiwa. Unaona mtu wa Mungu Yakobo wakati anatafuta mwenzi, kulikuwa kuna machaguo mawili pale. Kulikuwa kuna machaguo mawili. Na kwa mujibu wa neno la Mungu, alipofanya machaguo alitumia vigezo. Hakuchagua tu hivi, alitumia vigezo. Neno la Mungu linasema hivi: naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Kwa unaona kuna kigezo cha macho. Sema macho. Na hapa asemi macho ya mioyo. Huyo ni Paulo anasema macho ya mioyo. Lakini huyu Yakobo hapa anazungumzia macho. Anaona macho ya Lea yalikuwa dhaifu. Sasa yalikuwa dhaifu kwa maana ya macho dhaifu yakoje hata mimi sielewi kwa sababu Biblia haijasema. Inawezekana yamelegea, inawezekana yanafumba, kuna namna yoyote ile. Lakini alivyotazama Yakobo kwa mujibu wake aliyaona ni macho dhaifu. Halafu Raheli alikuwa mzuri wa umbo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yakobo alivyokuwa anaangalia, aliangalia umbo, akavutiwa na umbo, na ni sawa sawa. Alafu mbili, ni mzuri wa uso. Akaangalia uso ambapo ndio kuna macho, akavutiwa nayo. Angalia, Yakobo akampenda Raheli. Tumeshajua alimpenda kwa nini. Alafu alivyompenda akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli. Utagundua ukipenda, ukivutiwa, utafanya commitment. Kaka ambaye kila saa anakuambia nakupenda, nakupenda, nakupenda sana, naogopa kutumia mistari ambayo tulikuwa tunatumia sisi. Nakupenda, nakupenda. Siku hizi nasikia kuna mistari yao ya kibiblia. Wanasema wakati nasoma, when I was reading the book of Numbers, I realized I don't have your number. So tunaona kigezo ni uzuri wa uso na uzuri wa umbo. Na unaona anafanya commitment. Mkazo ambao ninasema, usinisikie vibaya. Nataka usikie hivi vitu vinaenda hand in hand. Nataka uone kuvutiwa kunaenda hand in hand na commitment. Anayevutiwa bila commitment ni tamaa. Ukivutiwa, fanya commitment. Ukivutiwa, sema mitano tena. Ukivutiwa, lipa mahari. Ukivutiwa, nenda kaongee na wazazi, na kule mbele tutakuja kuongea. Huwezi kuvutiwa alafu usilipie gharama ya kuvutiwa. Tunaona kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wa umbo na uso ni sawa sawa, au tunaripotiwa kutokea kwenye macho ya Yakobo, sio macho ya watu wote, macho ya Yakobo. Kwa Yakobo kuna preferences zake, na kila mwanadamu hapa ana preferences zake. Ukija ukamwangalia Frida wangu utashangaa, ulipenda nini? Nina preferences zangu. Na ukiniangalia mimi unasema sasa alipendaje hapa? Mmoja wapo utaangalia macho yangu yalivyo. Alipendaje hiyo mimacho? Nini ni preferences zake? Tunasikizana vizuri. Na hizo preferences ni matokeo ya utendaji wa kimaajabu wa Mungu. Kwa sababu anasemaje Mzaburi kwenye 139 mstari wa 13 na 14, anasema nimeumbwa. Sema nimeumbwa. Nimeumbwa. Hiyo nimeumbwa manake mimi ni matokeo, sina mchango wowote. Nimeumbwa.
Alafu anasema namna gani nimeumbwa? Anasema kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Nataka uone hayo maneno mawili, ajabu na kushangaza. Kwa hiyo ndani ya kila aliyeumbwa au kwa kila aliyeumbwa kuna vitu viwili, ajabu na kushangaza. Kwa mwingine ajabu iko kwenye macho, iko kwenye masikio, iko kwenye pua. Kila mtu ana ajabu yake na kila mtu anavutiwa na ajabu yake. Sasa kwa nini Mungu ameumba hivyo? Yaani kwa nini asingetuumba tunafanana? Ni ili kila mmoja apate mtu wake. Kuna watu wananisikia? Kila mmoja apate mtu wake. Kwa hiyo vile ulivyo wewe ni ajabu, na kuna mtu anavutiwa na hiyo ajabu, ataikuta na ataipata. Acha kujimodify. Acha kujiongeza. Acha kuupdate kama una update nani app, ili uweze kutoshea kwa mtu ambaye hatakaa appreciate ajabu yako. Kwa sababu moja ya teso ambalo utaliona mlilonalo hasa mabinti kwenye zama hizi ni kutaka kutoshea kwenye tafsiri za uzuri. Labda I'll back up na kufafanua. Mimi kwa taaluma nimetaalamika kwenye eneo la sosiolojia, na ngoja niseme tu hivyo kwenye sosiolojia, na moja ya kitu ambacho tuna study ni tafsiri ya maneno. Kwa mfano neno uzuri. Neno uzuri linatafsiriwa tofauti tofauti kulingana na context, muktadha tofauti tofauti. Inawezekana tukizungumzia dunia, inawezekana uzuri wa Afrika sio uzuri wa Ulaya, sio uzuri wa Asia, sio uzuri wa Australia, sio uzuri wa Amerika Kaskazini na Kusini. Lakini vile vile inawezekana ukija Afrika, uzuri wa West Africa sio uzuri wa East Africa, sio wa Southern Africa, sio uzuri wa Central Africa. Lakini ukija hata East Africa, inawezekana sio uzuri wa Kenya na wa Tanzania na wa Uganda na wa Congo na wa Burundi na Rwanda ni tofauti. Na ukija Tanzania inawezekana uzuri wa nyanda za kaskazini na kanda ya ziwa na nyanda za juu kusini na kule kusini Mtwara, inawezekana ni tofauti. Na baadaye ukija inawezekana uzuri kwenye hizo nyanda kulingana na kabila na kabila ni tofauti, baadaye familia na familia, mtu na mtu, uzuri ni tofauti. Kwa hiyo na eneo la pili utagundua tafsiri ya uzuri inatofautiana kulingana na zama, generations. Zama na zama, uzuri ni tofauti. Sasa inawezekana huko kwenye zama na ukiangalia wengine walau tumeona kuna tafsiri tu hapo nyuma ilikuwa ya uzuri, na sasa hivi tena kuna tafsiri nyingine ya uzuri. Kwa kadiri muda unavyoenda utagundua kuna vitu unabadilisha, na naona kuna watu wanaenda sijui hospitali gani, wanaenda kufanya hadi surgery wafananie na uzuri ambao kwa wakati huo ni uzuri, ambao baada ya muda hautakuwa uzuri. So una fit kwenye tafsiri ya uzuri ambayo ina fade out, inaondoka. Na hilo ni moja ya teso kubwa walilonalo mabinti. Dada yangu nisikilize, neno la Mungu liko kukufungua. Wewe ni mzuri vile ulivyo, finished. Na of course nikwambia mzuri usishtuke. Huwa nawaambia mabinti kule kanisani nina sessions naziita baba na binti zake. Naambia mtu akikwambia mzuri haimaanishi anakutaka. Anamaanisha tu ana macho yanaona vizuri. Yaani kwa mfano kaka akaja akwambia, "Ah, we dada mzuri," unamwambia safi. Kijana macho yako yanaona vizuri. Sio we dada mzuri, unaanza kutafuta sehemu ya kufungulia nguo. Haikwambia mzuri, we kijana unaonekana unajua neno. Unajua Zaburi 139. Nimeumbwa kwa ajabu na kushangaza. Kwa hiyo wewe ni mzuri vile ulivyo kwa sababu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Na tunataka tumheshimu Mungu kuliko tafsiri za Kitanzania, za makabila na tafsiri zingine zozote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kigezo cha mvuto, lazima uvutiwe. Huyu binti anaimba, anasema nimevutiwa, niko attracted. Na mpendwa, nikwambie, ndoani ni parefu. Mimi mwenyewe sina muda mrefu sana, na miaka 10 tu plus. Sina muda mrefu sana. Ndoani ni parefu, parefu sana. Mpendwa, kuna wakati wa mwimbi tenzi, Kuna wakati tu ukimcheki yule mtoto kule ndani hivi na nini, ni Bwana asifiwe yani. Kwa hiyo lazima uhakikishe unavutiwa. Lazima uhakikishe unavutiwa. Lakini hata hivyo mvuto sio kigezo cha mwisho. Don't pin it. Usije ukachukua comment yangu ukaipin pale juu. Bado hatujamaliza. Ndio kwanza, ndio tumeanza tu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 25, anasema usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Na anamzungumzia kahaba. Mithali 31 mstari wa 30 anasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo ninataka kukufikisha kwenye hitimisho ya kwamba kuvutiwa sio hitimisho in itself. Nifuate vizuri. Kuvutiwa ni mwaliko wa kuja kuyatazama haya ambayo nitakuonyesha. Ukivutiwa, nenda kaangalie, nitakopa msamiati wa zama zetu, yaliyomo yamo. Na yaliyomo yamo ni mambo gani? Hapo hapo kwenye wimbo ulio bora. Mstari wa 3 anasema hivi, manukato yako yanukia vizuri. Na hata sio manukato ya kiroho, ni manukato manukato kabisa. Sawa? Halafu anasema jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawali hukupenda. Huyu ni binti ana express kuvutiwa na huyu kaka. Anatupeleka kwenye kigezo cha pili cha namna ya kumpata mwenzi kwa mujibu wa neno la Mungu. Na kigezo cha pili naita kigezo cha jina. Kigezo cha jina. Anasema jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Perfume hatuijui kama haijawa sprayed, kama haijabonyezwa. Sasa anasema jina lako ni kama spray, perfume ambayo imekuwa sprayed. Ikishakuwa sprayed, tunaweza tukaanza kusikia harufu ya jina. Na anaonyesha matokeo ya jina ambalo linatoa harufu. Anasema hili jina linatoa harufu kiasi kwamba kuna wanawali hukupenda. Na hapa nitapause na kuelezea. Anasema sio tu mimi ninavutiwa na wewe, na kuna wanawali, maana yake anazungumza kwa lugha ya wingi. Kuna mabinti zaidi ya wawili wengine tofauti na mimi, na wenyewe wanakupenda. Na hao wako wapi? Ukiendelea kule mbele, wakati binti ana struggle na inferiority complex zake, anasema enyi binti za Yerusalemu, msinichunguze kwa kuwa mimi ni mtu mweusi mweusi. Kwa hiyo hao wanawali wengine ni binti za Yerusalemu. Na kule mbele anapokuja kwenye sura ya pili, baada ya kuingia kwenye pendo na akazama, anasema ninawaapia kwa ayala na kwa hema, kwa mapazia, msiamshe mapenzi. Anawaita binti Sayuni. Kwa hiyo kundi la pili linaweza ikawa ni binti Sayuni. Kwa hiyo unaona kuna makundi matatu yanamwelekea kijana mmoja, na kuna kijana mwingine hata mabinti hawamjui jina lake. Alafu kuna kijana mmoja, kuna mabinti kama 100 hivi wanamfuata. Nataka nikuonyeshe, ukitengeneza jina lako vizuri utavutia watu kukufuata. Kwa hiyo kutokea hapo nataka to draw conclusion ya kwamba badala ya kutafuta mtu sahihi, wewe uwe mtu sahihi ambaye mtu sahihi unayemtafuta anamtafuta. Be the right person that the right person you are looking for is looking for. Unaona huyu kijana hayuko hey, nasaka mke wangu, nasaka mke wangu. He's not doing that. Yuko tu pale ametengeneza jina lake. Halafu kuna mabinti wanamfuata. Kuna wanawali wanavutiwa naye. Nataka hili neno wanawali tu dive ndani kidogo. Wanawali sio mabinti wengine wowote, ni mabinti waliopelekwa kwenye mafunzo maalum na wanajua husband material. Kwa hiyo walivyokuwa wanamwangalia kijana, walikuwa wanaangalia material. So this guy was material. Kama alionwa na kwa sauti ya binti anatuambia alimuona kwa kigezo cha jina, basi hatuna budi kuanza kuwekeza kujifunza kuhusu jina. Sasa tunapozungumza kuhusu jina, kuna namna kadhaa ambao unaweza ukatafsiri jina. Kuna hilo jina la kwenye kitambulisho cha NIDA na hilo ni far off, sio kitu kinazungumziwa hapa. Kwa hiyo fyeka hiyo. Sababu wengine kuna majina ambayo kwa kweli ulijikuta tu umepewa. Saa nyingine binti anaweza, yani hata halina kifupi chake. Unajua kuna majina fulani ni romantic. Sasa kwa mfano Kalekwa, yani unaita romantic ya Kalekwa ni aje? Kal. Lakini kuna majina ambayo watu wanajitengenezea, mtu unajitengenezea kwa sababu ya mwenendo wako, tabia, namna unavyofanya mambo, mpaka inakuwa jina lako. Kwa mfano, tutafanya zoezi hapa. Kwa mfano, nitasema jina alafu utaniambia nini kinakuja, harufu gani unasikia. Kwa sababu majina yanatoa harufu. Tufanye zoezi. Rahabu. Semeni nimesikia harufu gani? Lakini yuko kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Unajua? Na yuko kwenye Waebrania. Na hadi kwenye Waebrania anaandikwa na Rahabu yule kahaba. Yuda. Lakini jina hakupewa na wazazi wake. Si unasikia imetoa harufu. Delila. Kama mchungaji anakuambia mtoto wako alivyo mzuri tumuite Delila. Na Delila haimaanishi neno baya, mnajua. Yusufu, Timotheo, Paulo. Si unaona tukisema majina kuna harufu inakuja na inaambatana na jina fulani. Kitu ambacho tunakiona, hatuoni tu ile Paulo kwa maana hizo herufi, lakini tunaona mwenendo. Kwa hiyo anaposema jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kimsingi hamaanishi jina la kwenye kitambulisho cha NIDA. Anasema mwenendo wako. Nataka unifuate vizuri. Waolewaji wote na waoaji wote, inapofika saa ya kuoa na kuolewa, huwa wananusa harufu ya jina. Yaani kama unataka kuwa mtu sahihi ambaye mtu sahihi anamtafuta, basi tengeneza jina, tengeneza wasifu, shughulika na mwenendo. Makeup utapaka, lakini ni hasara sana kupaka makeup kwenye jina bovu. Ni hasara sana kuvaa weaving na una wasifu mbaya. Ni hasara sana kuvaa shati zuri lililonyooshwa vizuri na una jina baya. Na nikwambie kaka, wadada huwa wanakaa kwenye vikao visivyo rasmi, wanaweka jina pale katikati, wanasikiliza harufu. Huyu sasa ongea na dada fulani, huwa majina yenu yanawekwa. Kuna watu wananisikia? Na hivyo hivyo mabinti, majina yenu huwa yanawekwa kwenye vikao vya wana. Jina linatupiwa pale, huyo temana naye huyo. Kwa nini? Majina yanatoa harufu. Majina harufu inasikika. Sasa mara nyingi naposema namna hii, vijana wengi kichwani huwa inakuja hivi, oh, kwa hiyo ninapotaka kuoa niende nianze kunusa harufu ya majina. Angalia, tukianza kunusa hivi harufu ya majina, kuna watu huku nyuma na wenyewe wananusa. Kwa hiyo huo mduara utakuwa ni wa hovyo sana. Tulia, tengeneza jina lako, acha watu waanze kunusa harufu ya jina lako. Kuna wakati unatengeneza jina lako mpaka unakuwa prayer point. Yaani sio baba nipe mwenzi, baba nipe Johnny. Kuna tofauti kati ya baba nipe mwenzi. Mwenzi nishaona. Kwa hiyo baba wewe nipe tu. Nipe Johnny. Nini? Ana jina. Ana jina. Na a little bit ya Gen Z kwenye kizazi tulichopo ni kizazi ambacho tumefundishwa kuwekeza kwenye personality. Personality ni muonekano tu wa nje kuliko habit, kuliko character.
Ni watu ambao tumejifunza kuvaa vizuri na kupose na kupiga picha na kuweka tabasamu, which is good. Lakini sivyo ulivyo kwa usahihi. Na kwa sababu hiyo mara nyingi pia na sisi tunaanguka for the looks. Tunaanguka kwa kuangalia mwonekano. Nataka nikusanue mwenzangu ya kwamba oya, mwonekano sio kigezo cha mwisho. Nenda nusa jina, sikia harufu ya jina. Bwana Yesu na atukuzwe. Haleluya. Tusogee mbele kidogo hapo hapo, vigezo kadhaa vingine vya namna ya kupata mwenzi. Kwenye mstari wa 5, binti anaimba, na of course aliimba sehemu kubwa sana. Anasema mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri. Afu anageukia wale mabinti anasema, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari kama pazia yake Sulemani, msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Sasa hapa kuna vitu vingi, lakini nitataka ku unpack vitu viwili. Kimojawapo of course ni kama tumekizungumza, ni binti alikuwa anajifahamu. Alikuwa anajifahamu yeye ni nani na ana nini. Alafu alikuwa anajifahamu yeye sio nani na hana nini, na alikuwa sawa. Ukiangalia ni kama by implication tunaona vigezo vya uzuri vya zama hizo ilikuwa ni rangi. Sababu unaona ni kitu ambacho anakizungumza kwa nguvu. Kwa hiyo inawezekana kigezo cha uzuri kilikuwa rangi. Anasema sasa mimi kwa vigezo mimi ni mweusi mweusi. Na huoni anasema mimi ni mweusi mweusi lakini nitajifanyia nini? She's just okay. Mimi ni mweusi mweusi and I'm fine. Anasema kaka, lakini ninao uzuri. Hasemi lakini nitaenda kubadilisha weusi weusi. Nataka usikie hizi lakini zinatofautiana. Kwa sababu kuna wakati unasema wewe ni nani na unataka ujibadilishe. Lakini yeye hasemi hivyo. Anasema badala ya kukuofa rangi, mimi nitakuofa uzuri. Ukinipata mimi brother, utakosa rangi ila uzuri utaupata. Na binti lazima ufike hapo mwambie kaka, ukinikosa mimi, yani maisha yako yataharibikiwa. You have to have something to offer. Uwe na uzuri wa kuofa. Sasa minus umbo, minus mtembeo, minus makeup, minus hivyo ambavyo ulitaka kusema. Wewe una uzuri gani mwingine wa kuofa? Kiasi kwamba akikosa atakuwa amekosa sana kwenye maisha yake. Sasa hicho ambacho unacho cha kutoa, hicho ndio kinaitwa uzuri. Bwana Yesu na asifiwe. Lazima kila mmoja atengeneze ajue mimi uzuri wangu. Inawezekana uzuri wako ni brain. Sasa tasema kitu ambacho mara nyingi ninapofundisha mambo ya mahusiano na ndoa huwa nasema hivi. Msingi wa mahusiano na ndoa ni neno la Mungu. Mahali popote nitakapojitolea mfano mimi, kwa sababu mimi ndo najifahamu, itakuwa tu ni mfano, sio msingi. Mnanielewa vizuri? Maana hatari ni kwamba mara nyingine tunatoa mifano ndio unaichukua kama ndio inapaswa kuwa hivyo. No, haipaswi kuwa hivyo. Moja ya eneo ambalo ni uzuri wa mke wangu, viko vitu kadhaa. Moja ya eneo ambalo ni uzuri wake ni eneo la finances. Akili ya fedha. That girl, uff, ni akili ya hela. Ni akili ya hela. Sasa dada, una uzuri gani? Kufanya homework hujui. Akili ya hela haimo. Maombi yenyewe ndio ya kudonoa donoa. Baba nakushukuru plus God minus devil, amen. Mifungo hola, ibada hola, saa ya kuabudu unajifanya mrembo, unaleta urembo mbele za Bwana. Una uzuri gani dada sasa wa kuofa? Sasa ukijua kabisa mimi kwa kweli ikija kwenye swala weupe sina. Inawezekana mimi ikija swala la umbo sina. Abudu sasa, uolewe kwa sababu unaabudu. Unajijua kabisa ukiwa unatembea hivi kama unarudi nyuma.
Basi nena sana. Umwambie mimi kwa kweli mitembeo yangu sio kama ya Miss Tanzania, lakini oya, kuna mashine ya ndimi za moto utakuwa nayo pale nyumbani. Huo ndio uzuri wako. Awe na uhakika basi yuko covered in prayers. Kwa sababu kweli ni kitu tunahitaji. Iwe covered kwenye maombi. Sasa sehemu ya kuonyesha uzuri na kwenyewe unajifanya mzuri, uzuri wenyewe huna. Lazima ujue nina uzuri gani, uweze kuushika, na ubuild huo. Nina uzuri kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. So dada anasema, alo, usije ukajichanganya kaka, ukaenda kwa mabinti ya Yerusalemu, mimi ninao uzuri. Jichanganye sasa. Alafu nataka tulifafanue hili neno mweusi mweusi. Anaposema mimi ni mweusi mweusi, kimsingi asemi mimi ni mweusi. Mweusi mweusi. Kwa hiyo kimsingi sio mweusi. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna kitu kingine anakizungumza. Anasema hivi, mimi ni mweusi mweusi, na anasema sababu, kwa sababu jua limeniunguza. Kwa hiyo anasema kimsingi hiyo sio rangi yangu, imesababishwa na jua. Kwa mimi ukinichukua nikakuletea na ule uzuri, ukanikalisha vizuri, piga sop sop. Mimi mbona nina rangi kaka? Mbona hiyo rangi na mimi nayo? Halafu nataka uone kuna siri kubwa ameificha hapo, na nataka niihimize. Anasema jua limeniunguza. Sababu jua limeniunguza, na anasema limemuunguzia wapi? Kwenye mashamba ya mizabibu. Kwa hiyo kuna kitu ameficha hapo ya kwamba mimi ni hard worker, mimi nafanya kazi. Sasa angalia, kama kaka ana mashamba ya mizabibu, we umeelewa. We umeelewa. We umeelewa tayari. Kama kaka ana mashamba ya mizabibu, kaka anajua hii imeisha, rangi tutatengeneza huku ndani. Huo uzuri wa vipimo vya dunia tutatengeneza huku ndani. Lakini nachotafuta ni mtu ambaye nitasafiri naye na haya maono. Nitasafiri naye kwenye hii safari ya maisha. So dada, tengeneza vitu ambavyo vitasababisha mtu asikukwepe. Sababu hao wengine hawana vigezo, ni wanawali, wameenda tu kufundishwa huko unyago, wamerudi wanajua tu kangamoko, wamerudi tu wanajua sijui kujibetua betua, lakini hawana, they have nothing to offer. Kuna watu wananisikia, kuna hekima inaingia ndani yako. Alafu anatuambia mimi ninafanya kazi mtajiri. Mabinti weusi weusi, Bwana asifiwe. Mabinti walio na uzuri, Bwana asifiwe. Hallelujah. So hivyo ndio walau nitasema kwa hapa, nitasema ni vigezo. Labda niseme hiki kingine, labda niseme kuna kadhaa na nimeviandika kwenye kitabu. Kuna kadhaa. Angalia, anasema hivi, kwa sababu jua limeniunguza wana wa mama yangu. Na unajua kwenye Biblia ikisema wana kwenye Kiingereza utasikia ni sons, watoto wa kiume. Na hawa ni half brothers wake, ni kaka wa kambo kama ndio Kiswahili sahihi. Anasema wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Nataka usikie kuna kigezo cha kitabia anakisema. Huyu dada ameambiwa na kaka zake nenda shambani, na akaenda shambani. Alafu kuna dada, sijui huduma ya vijana kule kanisani mnazitaje huduma zenu za vijana? Mashujaa. Okay. Yaani vijana kwa ujumla. Huduma ya vijana. Okay. Na kuna huyu dada kwenye huduma ya vijana ameambiwa, dada Anita, kama upo utanisema, dada Anita, sogeza hichi kiti. Mimi hawezi kuniendesha huyu mwenyekiti. Mimi ananiambia nisogeze viti mimi, ananionaje? Nikampandisha, nikamshusha. Wakati kuna dada hapa ameambiwa aende shambani akaenda. Tabia. Tabia inachunguzwa. Huyu dada anasema, hey, mimi ni super obedient.
Mimi ni mtu nakaa kwenye utaratibu. Huyu ni mama kwangu, hata kama ni mama wa kambo. Hawa ni kaka zangu, hata kama ni kaka wa kufikia, lakini they are my brothers. Nimepokea oda kwa kaka zangu nikaitenda. Wengine sio kwamba mna roho ya kukataliwa au na mizimu. Mizimu iko kwenye migomba huko imelala. Ni kwamba kuna siku ulireact, kila mtu akaweka X, bomoa. Kuna siku ulitumwa jambo fulani, ukasema mimi hawezi kuniendesha endesha. Nani anakuendesha? Tumekuambia uweke kiti pembeni, sio kukuendesha dada. Kwa hiyo hiyo watu wakaweka X. Kwa hiyo nataka nikwambie namna unavyoishi siku kwa siku na tabia yako ndiyo ambayo ni kigezo cha watu kukutafuta. Na wakati watu wanatafuta huwa sio wakati special. Sio kwamba sasa tuingie soko la kutafuta mwenzi. Huwa ni kwenye maisha ya siku kwa siku. Kwa hiyo you want to build your character. Hivi ndivyo ninavyoongea, hivi ndivyo ninavyotenda, hivi ndivyo nilivyo. Tunasikizana vizuri na kuna hekima inaingia ndani yako. Amen. Nafikiri acha tumalize hapo. Mahusiano yameanza sasa. Tukubali ya kwamba mmetumia hivyo vigezo, mmepatana, mmeonana, bam, yakaanza. Na of course kwenye hiki kitabu ninaeleza kule mwishoni cha Mahusiano 101 kuna vigezo kadhaa nimeweka vya kufanya maamuzi. So baada ya kufanya huo mchujo, unatakiwa kufanya maamuzi. Mwisho wa siku hata Bwana akikuonyesha unatakiwa kufanya maamuzi. Si ndio? Kwa sababu Bwana anaweza kuonyesha vile vile ukakataa. Yeah, na kuna watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Bwana akikuonyesha unatakiwa kufanya maamuzi. Nimeweka kule vigezo vitakavyokusaidia kufanya maamuzi. Kigezo cha kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje kuhusu haya maamuzi nataka kufanya, kuhusu aina hii ya mtu, kuhusu aina hii ya tabia. Lakini kigezo kingine ambacho nakisema ni maongozi ya Roho Mtakatifu. Sisi sio wananchi. Simaanishi Yanga, pastor. Sisi sio wananzengo, labda nikitumia neno la kanda ya ziwa. Sio ordinary people. Tuna Roho wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo tunaenda kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo baada ya kukagua kigezo cha neno, nataka kusikia Roho Mtakatifu anasemaje. Lakini vile vile nimeweka viko kadhaa, kuna kigezo vile vile cha watu waliokutangulia. Watu waliokutangulia kwenye njia, na ni watu objective. Kwa sababu kupenda ni kama mvinyo, kuna tabia ya kulewesha. Kuna blind sense. Kwa hiyo kuna watu wanakujaga, they are drunk with the wine of love. Yani huyu mimi, huyu nimempenda, huyu nimempenda, huyu nimempenda. Alafu anakuja anamwambia, sasa dogo, mbona hii huoni? Mbona hii na hii? Mbona hii ni chaka obvious? Mimi ni babaishi, naondoka na kanisani. Mbona kama una ugomvi tena na mwenye kanisa? Mwenye kanisa ni Yesu. Kwa nini unaachana na Yesu? So kuna watu waliokutangulia ambao wanaweza kukusaidia objectively. Kwa sababu kwa mfano unaenda kwa Pastor Msami, wewe ni kijana wa kiume unaenda kwa Pastor Msami, kuna binti huyu hapa, ti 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 ti, mnaenda mnafanya analysis pale ya kichungaji. Alafu ikaonekana ni chaka. Huwezi kusema Pastor Msami anakuonea wivu kwa sababu yeye ana kigoli wake, anakuonea wivu wa nini sasa? Huwezi kusema anakuonea wivu. Kwa hiyo yeye yuko objective, wewe ndio uko subjective na umeshalewa. Takupa mfano. Nimekuwa mchungaji wa vijana kwa muda mrefu kuliko uchungaji wa kanisa la mahala pamoja. Kwa hiyo nimekaa na vijana muda mrefu sana. Nimemingo na vijana sana. Kuna binti mmoja alikuwa amelewa sana mvinyo wa mapenzi. Mimi nilikuwa mchungaji wa vijana, kwa hiyo kuna mchungaji kiongozi. Kaenda kwa mchungaji kiongozi. Mchungaji alivyoiona hii akasema, sasa nenda kwa mchungaji wako wa vijana. Sasa huyo huwa mnaelewana naye, kuna lugha mnaongea naye. Akaja akatiririka pale, akaelezea wasifu, akaelezea wasifu pale. Okay, swala la kwanza, kijana ameokoka? Sababu niwaambie, mambo ya kusema mimi nitaolewa, mtanisamea tu, mimi saa nyingine nasemaga wazi, na Muislamu alafu nitamuokokesha, na hujawahi kushuhudia. Sasa hivi ni mwezi wa 9, hujafanya ushuhudiaji hata mmoja, yani achana na Muislamu, hata msabato aokoke. Uje mbandue Muislamu kiaje wewe, kirahisi namna hiyo. Hata mtoto.
Hujai kuongoza hata sala ya toba. Hapo unasema nitamuokokesha. Na mwenye kazi ya kuokokesha ni Roho Mtakatifu, ndio anayeshuhudia ulimwengu. Kwa hiyo acha kumsaidia kazi Roho Mtakatifu, acha afanye kazi yake. So huyu kijana ameokoka. Anasema huwa anasali kanga kengere tayari. Sasa swali ni ameokoka? Huwa anasali. Okay. Umefahamu kuhusu familia yao? Unafahamu nini kuhusu familia yao? Hapana. Amewahi kuwa kwenye mahusiano yoyote? Hapana, ila ana mtoto. Nikamwambia sawa, mimi sina shida na ana mtoto na ana mtoto. La, tuwaze. Je, uko tayari kuanza ndoa ukiwa mama? Sababu huyo mtoto hauwezi kwenda kumuua. Na niwaambie, saa nyingine kuna watu mnaanza nao mahusiano wana watoto. Huwezi kufika pale unataka kuua mtoto wa watu. Ila ukubali uwe na huo utayari. Naenda kuanza tayari mama. Yaani ile day one honeymoon hivi, mama uko tayari? Alisema kama alivyosema yule binti pale. Hapana mchungaji, hapana. Swali la pili, huyo mtoto aende wapi? Pale ni kwa baba yake. Sehemu mbili anazo za kwenda. Of course tatu. Kwa mama yake, kwa bibi wa mama yake, kwa bibi wa baba yake. Okay, aende kwa mama yake. Je, uko tayari ya kwamba hawa watakuwa wakiwasiliana kuhusu mtoto wao? Inawezekana mbele yako, inawezekana kwa loudspeaker kwa ajili ya accountability na transparency ili isionekane wana mahusiano. Utahimili? Hapana. Okay, tumtoe pale kwa mama yake, tumpeleke kwa bibi wa mama yake. Je, uko tayari wamuongelee mtoto wao na bibi wa mama yake? Na inawezekana na yule mama yake yuko pale, na inawezekana mume wako akaenda kumsalimia mtoto wake. Hapana. Tumpeleke kwa bibi wa baba yake. Je, uko tayari? Mwisho wa siku kote kukawa hapana. Nikamwambia, je, uko tayari kuolewa na huyu kijana? Ndio. Nikamwambia, sasa una kichaa. Hicho kilichoko ndani yao kinaongea ni kichaa. Haiwezekani, hapana, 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 alafu ndio. Ndio aje yani? Sasa sisi tunakusaidia. Mimi sikuzuii kuolewa. Hata ukitaka kuolewa kwenye mitaa, kama akili yako ya kijinga isiyofaa, na nasoma Warumi ili msije mkanipiga mawe. Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kwa kuna wakati kuna akili zisizofaa zinatenda kazi ndani ya mtu. Na Mungu anaweza akawaacha watu waende kwenye akili zisizofaa. So kama akili imefika hapo haifai kabisa, si hatuwezi kukuingilia. Si uhuru tulipata 1961. Hatuwezi kukuingilia. Huyu hapa mwingine ana appointment na mchungaji kiongozi kuleta mchumba. Amefika, tulikuwa tunafanya ibada ya vijana. Tumefanya ibada ya vijana, imeendelea ibada ya vijana. Baada ya hapo nimefundisha, nimefundisha, nimefundisha na neno la Mungu linajisimamia jenyewe. Nikafanya altar call, watu wanaotaka kuokoka. Na sikio Bwana ni mwema, kukawa kuna mavuno ya nafsi moja. Mtu nikamuongoza sala ya toba vizuri. Basi baada ya hapo, baada ikawa imemalizika, sisi tukaendelea na mambo yanayonihusu. Siku kadhaa baadaye, mchungaji kiongozi anakuja kuniambia kuna watu walikuja, na wakati nawauliza huyu kijana ana muda gani kwenye wokovu, akasema ana dakika 45. Nyewe mabinti mnatufanyaga usanii sana. Na this is my rule of thumb. Ukinifanyia usanii kwenye uchumba, takufanyia usanii sana kwenye ndoa. Tahakikisha muachane. Yaani mimi nitakufanyia usanii, omba, takupa vipengele 5 vya kuombea. Yaani hivi, yaani utaomba sana. Mtu ana dakika 45 kwenye wokovu. Yaani hata madarasa ya waamini wapya wachanga bado hajahudhuria, lakini huyo ndio unaye sasa. Sasa sisi tunataka kukusaidia objectively. Point yangu ni kwamba nini kitakusaidia? Watu waliokutangulia Haya mapenzi haya mapenzi, usifikiri wewe ndio umeyavumbua. Haya mapenzi haya ni ya kitambo sana. Haya mapenzi haya, yani ya mwaka 1600 yalikuwepo. Haya yapo. Kwa hiyo kuna watu wamekutangulia wanayajua ndani nje, na watakusaidia saa nyingine kutokea kwenye blunders zao. Wanakuambia kijana wangu, nikiangalia hii labda unatakiwa uzibe hapa, ziba hapa, ziba hapa, shughulikie, shughulikie, shughulikie. Ongeeni, ongeeni, ongeeni. Hii piga chini. Tunasikizana vizuri. Okay, mahusiano yameanzishwa sasa, vyovyote mnavyoyaita, mnaita uchumba, mnaita vyovyote, lakini twende sura ya pili ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Sura ya pili ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora, mahusiano yameanza na namna gani ya kuendesha uchumba, mahusiano yanayoenda kwenye ndoa takatifu. Kwa sababu sisi ni watu wa neno. Kwa tunaenda tunaangalia kigezo cha neno. Neno linaelezaje? Na ninachokipenda kuhusu kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinaeleza mahusiano yanavyoanza, yanaenda, ndoa inafungwa, honeymoon, wanatoka, wanarudi, conflicts, wanapishana, kwa sababu na kwenye ndoa kuna conflicts, na najua kuna wanandoa ambao wenyewe hawana conflict, lakini at least mimi ni mmoja ambaye huwa na conflict. Kwa hiyo kuna conflict, namna gani wana resolve, alafu wanaishi kwa amani baada ya hapo. Kwa sura ya pili inaonyesha namna gani wanajenga hayo mahusiano. So binti anaanza kama kawaida yake, ndio imekuwa kawaida yake kuanza kuimba. Anasema mimi ni ua la uwandani, ni nyinyoro ya mabondeni. Ndio anaanza kusema hivyo binti. Na ua la uwandani, anaposema ua la uwandani, naona muda wangu umeendelea. Okay. Anaposema ni ua la uwandani kwenye lugha ya Kiingereza, au hata tukianzia hapo hapo kwenye Kiswahili, uwandani ni kama field, shambani. Sio sehemu nzuri, sio ua la nyumbani, ni ua la huko mabondeni, ua la uwandani. Kwa hiyo ni ua la shambani, limejiotea jenyewe, ni ua lisilovutia, ndio maana hata halijaletwa nyumbani. Kwa hiyo anasema mimi, binti anajielezea, mimi ni ua la uwandani. Ndio mahusiano yameanza, ndio anaanza kuzungumza hivyo. Anasema ni nyinyoro ya mabondeni. Sasa tunapoanza mahusiano ni watu wawili ambao tumetokea backgrounds tofauti, tuna hulka tofauti, tuna malezi tofauti, na wengine wanakuja na inferiority complexes, wengine wanakuja na madhaifu yao, wanakuja na kila kitu chao. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, kwa sababu na mimi ni kijana, kitu cha kufanya cha kwanza namna ya kulea uchumba sio kushika kiuno, sio kununua ice cream, na najua wengine mtakwazika, sio kutumiana vipicha picha, sio emojis. Huyo mtu ambaye uko naye kwenye uchumba unaenda kuishi naye miaka mingi sana, hicho kiuno utashika tu, hizo emojis mtatumiana tu. Kwa hiyo fanyeni mambo yanatakiwa kufanyika. Na jambo la kwanza huwa naliita ujenzi. Ujenzi. So binti anaonyesha ana inferiority complex. Anasema mimi ni ua, mimi ni wa ovyo, mimi ni wa kawaida. Kijana kwenye mstari wa pili anamjibu, anasema kama nyinyoro kati ya miiba, kadhalika mpenzi wangu kati ya binti. Ambia nisikilize, mimi si ndio nimekuchagua. Wewe unajiona kama nyinyoro, you are just a nothing. Lakini kwambie, hivyo unavyojiona wa kawaida ndivyo ulivyo katikati ya mabinti. Yaani wewe ni kama nyinyoro ila katikati ya miiba. Yaani mabinti wengine mimi nawaona miiba, wewe ndio unakuona super super. Kwa tulia dada. Kitu gani tunaweza tukajifunza kutokea hapo? Kijana anamjenga kwa maneno. Anaanza kujenga kule ndani alikuwa amebomoka bomoka. Usisahau tulikotokea kwenye sura ya kwanza, alikuwa anagandamizwa na mama yake wa kambo na kaka zake. Kwa hiyo imeharibu utu wake, imeharibu namna anajiona, imeharibu mtazamo wake. Kwa hiyo kijana anawekeza muda kwanza kumjenga, na anamjenga nafsini kwanza, anajenga mtazamo wake. Anambia no, you have no problem, hivyo ulivyo uko sawa sawa. Kama kweli huyo binti unataka awe mke wako, wekeza kumjenga. Ni hatari kuoa mke na baadaye mama wa watoto ambaye ameharibika mtazamo. Wekeza kumjenga ndani.
Kwa kama kweli utamjenga, kifaa cha kwanza cha kujengea ni neno la Mungu. Kwa hiyo zawadi za kupeana sawa, najua siku hizi ukisema don'ts kuna namna tu watapeana, lakini zawadi ya kwanza ya kupeana, mpendwa, ni kusihi isiwe kadi. Zawadi ya kwanza ya kupeana isiwe movie. Zawadi ya kwanza ya kupeana iwe ni ujenzi kwa neno la Mungu. Whether utampeleka outing kwenye seminar, outing ya conference, outing ya maombi, hivyo ndio unajenga. Nisikilize, unajenga mke wako. Usijenge kizembe. Unamwambia nimekuandalia bonge la outing baby. Wapi? Conference. Naenda kwenye conference siku 5. Aenda kupokea uvuvio. Ni nini? Unatengeneza wife wako. Na ukiona utolewi outing za hivyo, unapelekwa za chakula tu. Dada, hupendwi. Hupendwi. Kama anakupenda atawekeza kwenye ujenzi wa utu wako wa ndani. Mtu anayekupenda hata kuja kwanza kuuliza umevaa nguo ya ndani ya rangi gani. Nitumie picha umelalaje hapo saa 5, saa 5 usiku. Sio sawa sawa. Mtu anayekupenda hawekezi kuangalia utupu wako, anawekeza kwanza kwenye utu wako. Hiyo pu usiiweke. Utu sio utupu. Vijana wanapokea hekima. Vijana wanapokea hekima. Zawadi za kununuliana ni vitabu. Buy books. Niwaambie, mna miaka 40 mbele kule ya maisha. Dada, kama kushikana hivi mkono, kushikana viuno, mtashikana mno. Mno, mno. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Yaani huyo yupo. Kwa hiyo wekeza kwenye utu wake. Mnunulie vitabu. Mnunulie maarifa. Mlipie maconference ya uongozi, maconference ya ustawi. Mpeleke fire conference, conference za ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni nini? Unajitengenezea sawa sawa na neno la Mungu linavyosema kwenye Waefeso sura ya 5. Yesu Kristo akalichukua kanisa lake ambalo lilikuwa chovu chovu, akalitakasa kwa maji na kwa neno, ili aweze kujiletea lisilo na makunyanzi. Kwa hiyo usije ukajiolea mwanamke mwenye makunyanzi. Wekeza kwenye kumjenga ndani. Wekeza kwenye kumjenga ndani. Nisikilize, kuna watu saa hii wanatamania wake za watu, na yeye ana mke. Ila mke wa fulani jamani. Yaani ungekuwa kama mke wa fulani, mjinga wewe, ungewekeza muda kumjenga awe kama mke wa fulani. Sababu ukiuliza hata huyo fulani, naye amewekeza. We are investing a lot. Wekeza kujijengea mke. Haleluya. Bwana asifiwe. Hekima inaingia ndani yako. Hiyo ndio namna tu. Na si unaona ni kwenye Biblia jamani? Au unaona hapa nimetolea wapi? Kwenye saikolojia? Hii ni kwenye Biblia, bado tunaendelea. Na sasa unaona binti aliyejengwa. Sasa nimetumia tu ujenzi, lakini nataka uende nayo kwa upana ndani kumjenga. Namna gani nimjenge, namna gani nimjenge. Nenda nayo kwa upana. Msemeshe maneno ambayo yatainua. Kuna inferiority complex, ondoa hizo, muinue. Alafu mtu aliyejengwa angalia anavyo respond kwenye mstari wa 3. Kama mpera kati ya miti ya msituni, kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana. Unaona, binti ukiangalia kuanzia kule mwanzo alikuwa na inferiority complexes. Lakini sasa angalia, baada ya kuambiwa yeye ni ua katikati ya miiba, unaona anaanza kuja kuja sasa naye. Anajua kuanza kuongea maneno mazuri, anaanza kuweza. Anasema kama ambavyo mti katikati ya nini? Mpera katikati ya miti ya msituni. Kwa hiyo anasema vijana wengine wote ni miti ya msituni, ila huyu brother ni mpera. Huyu kaka ni mpera.
Na unajua mipera inavyotoa harufu nzuri, mnajua. Kwa hiyo dada anasema, boy, I appreciate you. Anaanza kuona uzuri wa kaka, na hapo hawajashikana viuno. Anaisikia harufu ya mpera. Nisikilize kaka, tofauti na kujivunia tu nyimbo zenu wanaume mashine, tofauti na kujivunia hizo nyimbo za namna hiyo, unatoa harufu gani? What can you offer kwa binti kiasi kwamba asikie umetoa harufu nzuri ya mpera? Sio kwamba lazima uingie naye ndani mjifungie kule na nini. Kuna vitu ukimwambia anaona huyu kaka ni mpera, huyu kaka ndio jembe sasa, huyu kaka ndio mtu sasa. Wakaka, Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Na hiyo ndio maana ya wanaume, brother. Anasema niliketi kivulini mwake, nataka usikie maneno, kwa furaha. I wasn't worried. Kwa mfano, ikafika saa moja, saa moja hapa umeme ukakatika, mko mnafanya discussion huko mnazungumza, mabinti watajisikia salama kukaa karibu na wewe brother, au anahisi kubakwa bakwa. Hivi unajua kuna watu yani ikifika saa moja saa mbili yani madada nyesi ni mashahidi. Yani kuna kaka ndio, ila jioni hapana, usio kukaa naye. Kuna jamani maninja. Yaani ukikaa naye hivi unahisi kama unataka kupigwa tukio. Na sasa asivyo na akili eti karibu uje unitembelee, tuje tusome neno. Huyu binti anasema nimeketi kwenye kivuli. Nifuate vizuri. Mimi ni mweusi mweusi lakini nao uzuri kwa sababu jua limeniunguza. Nimempata huyu kaka, nimekaa kwenye kivuli. Nasikia hiyo comparison? Anasema kwa huyu kaka I have rest. Nimepumzika. Na anasema nimeketi. Hana haraka. Ametulia. Brother, je, binti anaweza kukuamini ya kwamba hutampiga tukio akatulia? Au alivyokaa inabidi awe amevaa na jeans ndani. Je, unaaminika kaka? Namna ya kutunza uchumba ni kuhakikisha usalama wa mtu unayempenda. Tulisema ujenzi, sasa hivi usalama. Muhakikishie usalama kwamba dada, uko hapa, hautadhuriwa, hautafanyiwa kitu chochote. By the way, atakuwa mke wako. Atakuwa mke wako. Kwa hiyo muhakikishie usalama. Muhakikishie usalama. Wengine wana trauma. Wengine wametendewa visivyo huko nyuma. Wengine walidanganywa, walikuwa very naive. Waliambiwa njoo hapa tuangalie filamu ya Yesu. Wakagundua filamu ya Yesu imeanza tu amezaliwa hivi, ikazimwa. Kwa sababu kule kwenye mateso ataenda kwenye toba. Yaani ile amezaliwa bado conviction haijaleta, bado tu Yesu alizaliwa zamani za Herode, tayari kazimwa. So kuna wadada wana trauma na wewe naye unamuitaita. No, muhakikishie usalama. Na usalama unaosemwa hapa ni binti anausema, sio kaka anausema. Usiseme uko salama, yeye aseme niko salama kwa huyu kaka. Yeye aweze kusema, sio wewe useme. Yeye akusifie, sio wewe ujisifie. Ah, mimi bwana, mimi ni jembe, naweza wewe utampiga tukio. Acha aseme yeye. Na wanawake huwa wanasema sio kwa kuona, wana perceive ndani. Kama yuko salama anasikia ndani, sio kwa kuona nje. Kwa hiyo mwache asikie kutokea ndani. Kuna wakati anajua sasa hapa napangwa, hapa nadanganywa usalama, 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 afu nipigwe tukio. Kwa hiyo mwache ajisikie kutokea ndani. Wakaka kama hawapendi hiki tunasema. Mstari wa 4 anasema akanileta mpaka nyumba ya karamu na bendera yake juu yangu ni mapenzi. Oof, I love this. Anasema akanileta mpaka nyumba ya karamu. Sasa kwenye utamaduni wa Mashariki ya Kati, Middle East, kwa sababu tunasoma maandiko ambayo yameandikwa Middle East. Na hata ukienda kwenye tamaduni zingine kuna watu wana nyumba zaidi ya moja. Hii mambo ya kuwa na nyumba moja vile vile sio kibiblia.
Kuwa na nyumba moja sio kibiblia. Si mnafahamu hivyo? Au ndio mmefahamu sasa hivi? Sio kibiblia kuwa na nyumba moja. Si neno la Mungu linasema mtajenga nyumba nzuri. Biblia ya Kiingereza inasema you shall build good houses. Kwa kuwa na nyumba moja sio kibiblia. Anyway, sasa hiyo ilikuwa ni by the way. Anasema akanileta paka nyumba ya karamu. Kwa hiyo alikuwa na nyumba nyingine alafu na nyumba ya karamu. Kwa hiyo watu wa Middle East kwa sababu ya tofauti ya majira, kuna sehemu ambapo wanaenda wakati wa hari au wakati wa summer. Kuna nyumba wanatumia wakati wa summer. Wakati wa winter wana nyumba yake. Wakati wa majani kupukutika wana nyumba yake. Kwa hiyo wana rotate kwenye nyumba. Sasa anasema kuna nyumba anayo ni nyumba ya karamu. Ni nyumba ambayo wanafanyia karamu. Kama ilivyokuwa watoto wa Ayubu, nyumba ya karamu. Nyumba ya karamu ni nyumba ambayo haingii mtu yeyote. Wanaingia watu wake wa karibu. Au wanaingia watu wa mduara wa ndani, wanaingia inner circle. Sio watu wengine wowote. Kwa dada anaposema akanileta nyumba yake ya karamu, by implication anasema alinipeleka na kunitambulisha kwa watu wake wa karibu. Alinipeleka na kunitambulisha kwa watu wake wa karibu. Nisikilize vizuri. Mahusiano salama ni mahusiano yaliyotambulishwa walau kwa inner circle. Kati ya vitu vya kuepuka dada ni kugeuzwa mihadarati. Nikitumia hicho Kiswahili mnajua mihadarati. Wewe sio bangi. Yaani usikubali kufichwa kama bangi. Wewe sio bangi. Walau kuwe kuna watu wawili wanaojua kuhusu mahusiano yenu. Mimi nimelea vijana kwa muda na huwa nawaambia zamani sisi tumelelewa don't, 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 don't. Sasa naambia sasa tutaingiaje sasa kwenye mahusiano mnatuambia tusiingie. Alafu baada ya muda tena unatuambia vipi hujaona? Sasa nilionaje mlinizuia? Huwa nawaambia hivi, sehemu salama ya kwanza kusema ni kwa mchungaji. Hata kama yana siku tatu. Yaani hata kama hajaanza ndio nataka yaanze. Sehemu salama ya kusema ni kwa mchungaji. Kwa nini? Sehemu yenye accountability na transparency au mahusiano yatakaa au mahusiano ni salama. Mahusiano ambayo sio salama ni mahusiano ambayo hayajulikani. Kuna dada ameniangalia kwa huruma. Sio kwa jicho hilo dada. Yaani ni hivi, yaani ni amesikitisha. Mpendwa, niwaambie, sawa? Niwaambie, watu wana fluctuate. Saa ingine anaweza akasema sasa hivi sijisikii, lakini kama mna mahali mnawajibika, akisema sasa hivi sijisikii, kama mmeshatambulikana kwenye nyumba ya karamu, anaweza akaitwa akaambiwa, kwa nini wewe uliniambia? Ni Bwana amekuonyesha. Si unajua ile mikwara ya wapendwa, Bwana amenionyesha, Roho amesema nami, Roho amenitokea, Yesu amekuja na shuka nyeupe akaniambia, sawa, wewe ndio ulituambia Bwana amekutokea na shuka nyeupe, huyu ndio mchumba wako. Leo unasemaje sio wako? Haya, mwite aje hapa. Mnaita, tatizo ni nini? Ilikuwa hivi, nilipokea simu, ikawa hivi. Hebu ongeni, ongeni, ongeni mmalize. Na mnaongea mbele yangu. Wanaongea, wanaongea, linaisha. Sasa hauna sehemu ya kwenda kusema hivyo. Ni hivi unagongwa chambavu, alafu tuko hapa tunaabudu, tuko zetu bize. Tuko zetu bize, tunanyeshewa na mvua ya baraka by Sedekia. Unaona mtu analia. Hii mvua ya baraka na machozi. Nini ni nini hapa? Kumbe sio anaabudu. Sio anampenda sana Bwana. Ila ndio amepata sehemu ya kulilia. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yenu yako wazi. Hamfanyi crime, si ndio? Hamuibi, hamfanyi uhalifu, unless mnaniambia mnafanya uhalifu. Kwa sababu sababu nyingine kwa nini watu hawatambulishi ni kwa sababu wanafanya uhalifu. Kama hamfanyi uhalifu, then yawe wazi walau kwa watu wa karibu. Bwana Yesu na asifiwe. Halafu sasa unaona baada ya na of course acha niseme na bendera yake juu yangu ni mapenzi. Hilo neno nimependa. Bendera yake juu yangu. Hii bendera ni sasa anavyosema bendera ya ushindi wangu. Neno halisi ni bana. Kama hii hapa. Bana. Anasema huyu kaka ameiweka bango juu yangu. Imeandikwa mapenzi, nampenda mpenda dada fulani. Ameweka wazi.
Manake amevunja options zingine zote. Kama brother kweli umependa, vunja options zingine zote, chonga bango, weka juu ya dada, ya kwamba huyo dada mimi nimempenda. Hii mambo ya kutaka unataka huyu, unataka huyu, yani hapo umependa rangi, hapo umependa mwendo, hapo umependa akili, hapo umependa sauti. Unataka kutengeneza katuni? Kama umependa, waachie na wengine hao wengine sasa. Huwezi kuwaoa wote, na wewe sio shehe. Chonga bango, mwisho wa siku chonga bango. Na kwenye madarasa ya wanaume nasema kuna madaraja kadhaa ya kuwa mwanaume. Kuna sehemu kadhaa ambazo tunachotea tafsiri ya wanaume. Actually, tafsiri ya mume, tafsiri ya tatu ya mwanamume ni mume. Mume manake ni mtu anayeweza kufanya maamuzi na machaguo na kuyasimamia. Na chaguo la kwanza ni kuoa. Chaguo la kwanza ambalo unaweza ukafanya ukalisimamia, tukakuita mwanamume, ni kuoa. Ukiona bado unavutika kwenye maeneo matatu manne, you are a boy, not a man. Mwanaume anafanya maamuzi, anafanya machaguo na anasema, anaweka bango hapa, anachonga bango lake, ni huyu na sitachagua mtu mwingine. Na hiyo ni capacity walionayo wanaume pekee, sio wavulana. Bwana Yesu na asifiwe. Alafu mstari wa 5 binti anaendelea anasema, nishibisheni zabibu, niburudisheni kwa mapera, maana nimezimia kwa mapenzi. Hiyo nzuri sana, najua mnapenda sasa hapo dedication, wimbo nini. Sikilize, hicho ni kibwagizo baada ya yale mambo ya juu kutokea, baada ya kuwa amepelekwa outing ya conference, baada ya kujengwa ndani, baada ya kuwa amejifunza, baada ya kuwa ametambulishwa, baada ya kuwa bango limechongwa, ndio akajiachia, akazimia kwa mapenzi. Sasa we siku ya pili tu ushazimia kwa mapenzi, nishibisheni kwa zabibu. Siku ya pili haujatambulishwa, bango halijachongwa, haujulikani kwenye nyumba ya karamu, unazimia kwa mapenzi. Ushaanza maihabi, umebadilisha hadi ulivyomsevu. Dada, uovu wako mbona kama umeenda mbele sana. Bwana Yesu na atusaidie sana. Anyways, kwa sababu ya muda nimebakiza dakika 10, mniruhusu nimalizie hapa. Nimeacha hiyo kwa sababu tuweke tu maswali labda na mengine sasa tutasoma. Kuna hivi vitabu, alafu kuna dubwasha hapa ninalo. Kuna hizi kurasa 80 ninazo hapa. Ninazo kurasa 80 zinazungumzia mapenzi tu. Mke wangu akawa ananiambia, wewe unavyoandika mapenzi sio tukuite profesa wa mapenzi. Yeah. So nikaribishe kama kuna swali. Na hekima ya neno la Mungu ndio ikiingia namna hii inakufungua. Thank you sir. Thank you sir. Mfurahie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.